We, mwisho wa mwezi umefika, renti sina. Na huyu mwenye nyumba nasikia ni mbaya, lakini naye safari ata hey, kwangu atakoma. Nawapitisha hivi na hivi, akija siko, akija najifungia ndani, akigonga najifanya siko, siwalipi ng'o mpaka mwisho wa mwezi ule mwingine. Mi sina pesa, maisha yamekuwa magumu kama nini. Na hii kesho lazima atakuja, najua atakuja, nao naja mtengeneza mpaka kwani yeye anijua. Silipi mimi hii mwezi, silipi nyumba, sinsumbue mimi.
Mwezi imefika. Mwezi imefika kongoni na sasa mimi sina urafiki na hawa attendant. Wananisumbua tu, wananisumbua tu. Watajua mimi ni nani. Kwanza huyu mama wa hapa, wacha.
Huyu ana nini? Eh? Si mtu ubisha polepole, hata kama ni pesa unataka, si ubishe polepole.
Mama, nimesema toka nje. Sinanga story na watu.
Huwezi kuja polepole wewe, hata kama unanidai.
Hata hii ndio polepole yangu. Sura dhahabu. Nyumba nimekupatia fahari.
Kwa hivyo
Nasikia tu harufu ya French beans. Nimesikia harufu ya French potato.
sema kile kilichokuleta.
Chupa hata zile za pombe sijui Del Monte nimepata pale kwa dustbin.
Wewe umekuja kudai pesa ama unachunguza mpaka maisha yangu?
Hapo ndio inafika nikuulize mbona umeshindwa kulipa rent on time.
Mimi nimesikiza. Saa hii sina pesa. Ukae ukijua.
Hauna pesa na nyumba yako inanuka French beans.
Niache mimi. Kwa hivyo nisile, nikulipe wewe. Niache kula nikulipe wewe rent na unaweza ngoja. Na kuna mwisho wa mwezi ninaweza lipa. Usinisumbue, usinisumbue kabisa, usinisumbue.
Ngoja, ngoja. Unaweza kaa a rasta woman, eh? Rasta woman say that I don't live in a tournament yard.
Bwana usiniletee.
Unaweza enda ujenge kwenu huko. Unarembesha. Rent imekuka.
Sikiza wewe, kama umekuja kudai nimekwambia sina pesa. Ama unisikii? Nimekwambia sina pesa mpaka mwisho wa mwezi. Kula nitakula, kunywa nitakunywa, kila kitu nitafanya. Kwa hivyo watakaje?
Alafu unalala wapi?
Sina lala kwako.
I will report this matter to landlord direct.
Sasa bwana, fanya hivi, wacha watu uongea bwana.
Unanisumbuanga sana kila mwezi.
Sasa ukimpelekea landlord utasaidika na nini? Nyumba ni yako.
Sina time kuongea na watu sasa.
Bwana usiniletee.
Hii ni kazi yangu na inanilipa. I have to maintain it.
Usiniletee.
Eh? Unakunywa vitu kali kali, eh? Pombe ya 5,000 na rent 13,000 imekushinda kulipa.
Sasa kinachokuuma ni mimi nanywa ama ni rent unataka?
Nataka rent. Juu vitu unakula ni expensive.
Wewe nenda bwana, usiniletee. Nenda, nenda. Nenda ukamwambie huyo landlord. Kama atakuja nitakuja deal naye. Mimi sishindwi. Wewe una nini wewe?
Heri ungeongea na mimi vizuri sana mama.
Sasa mimi nakwambia sina mpaka mwisho wa mwezi. Nimekuongelesha vizuri utaku. Nenda ukamwambia akija si ni mwanaume kama wewe bwana, wewe nenda bwana, usiniletee.
Mwisho wa mwezi gani na mwezi imeisha?
Nenda, nenda. Eh?
Utalala juu ya kiburi yako.
Haina shida.
Utalala ya juu kiburi.
Nishazoea kulala kwenye kiburi changu. Kwa hivyo ona.
Sawa tu, sawa tu.
Nenda, nenda.
Sawa tu. Narudi. Na utapata kifula hapa.
Njoo uweke, sikiza. Kama nyumba ni yako njoo uweke. Kulipa sitalipa, nimekwambia ngoje mpaka mwisho wa mwezi. Sawa?
Mwisho wa mwezi unakunywa French beans.
Nenda wewe bwana, usiniletee. Watu wengine hata sijui akili zao zikoje.
Huyo mama amenifikia gauge. Amefika gauge yangu kabisa. Hii information lazima nipatie huku juu. 3 months na mtu anakula French bean. Hii Del Monte ana sura ukimwona huwezi jua mtu hajalipa nini 3 months. Wacha nimpigie oga landlord. Hapana, hapana. Hiyo ni kazi yangu na inanilipa. Hello. Ehe, mkuu. Umeshindaje? Mwanze si unaona hizo pesa haijaingianga 100%. Kuna huu mama Mswahili hivi. Huyu mama ananisumbua sana juu ya rent. Ya 3 months, unaona ka 3 months hajalipa bado. Ehe. Ni sawa tu.
Wewe pia ujaribu kuje, unajua lazima nikupatie heshima yako, lakini huyo mimi ndio nilimweka hapo. Sasa we maybe kesho ukuje. Tuna maybe aende tu, unajua lazima tufanyie na mwenye anasikiliza na biashara yetu kabisa.
Oh, umesema anasumbua, si ndio? Sawa, kesho nakuja huko.
Okay my boss, okay. We kesho fika. Umenijua tu. Unajua kama nimepanda hasira, kuja tu utapuliza hiyo hasira yangu tu.
Oh, Kenya Power pia. So why are they mitigating the live wire plus the negative wire? Kwani wanataka kunichomea nyumba nini? The connection is secured. I must check on that. No caretaker. This coming serious. Nasikia mtu anasumbua huku.
Huyu sasa amekuja fuata nini? Nafikiri ni mwenye nyumba. Nitamtengeneza mpaka shangae na nguo. Nimuonyeshe mchezo.
Good morning.
Good morning.
You seems to be so penicular, manicular, stunning, hot, but you seem to be so vernacular. Habari za huku?
Mimi hata mimi huku ni mgeni.
Wewe ni mgeni? Oh, nyinyi ndio umeingia ingia.
Nimekuja kungoja huu mama hapa, amenipigia simu hayuko. Sasa akaniambia nimgoje anakuja.
Oh, ni sister yako juu nimesikia caretaker, my caretaker amenipigia, ananiambia kuna sijui the so called mama Mswahili hapa anasumbua sana.
Oh,
Hataki kulipa rent, anakula French beans, sijui ni potato beans ama ni nini.
hapana, huyo mama mimi huwa yuanunua vitu kwangu. Na alikuwa na shida akaniambia nipitie leo nije nichukue pesa.
Uchukue pesa.
Sasa sijui kama kuna shida hiyo ya nyumba, maana mimi siwezi ingilia mambo ya wenyewe, si unajua?
Juu leo nimemngoja mbaya sana. Hata kama ni vitu tutarusha nje.
Hata mimi pia. Hapana, msifanye hivyo.
Amekaa 3 months hajalipa rent.
Sikiza mzee, hii nyumba kweli ni yako, sikatai, lakini unahitaji wapangaji waishi ndio upate pesa. Sasa mkimrushia vyombo, kesho atafanya nini?
Kwani so you mean hiyo nyumba nilijenga kutumia matawi? I use money.
Si hivyo, pengine kuna shida, mungemuuliza shida yake ni nini.
Shida gani nasikia risita macho huko kwa restaurant sijui inaitwa aje, zimejaa huku ni pombe tu Del Monte kila siku asubuhi jioni.
Sasa hiyo ni kuingilia maisha ya mtu.
No.
Anakunywa, anakula vizuri, hiyo ni shida yake.
Hapana, I can't entertain that such nonsense here.
Hapana, mzee, wacha nikwambie kitu kimoja. Hii maisha tunaoishi hayataki mbio. Ukiona mtu hajalipa mwezi wa kwanza, wa pili, wa tatu, mfuate tu polepole, umuulize mama, uko na shida yoyote? Kwa sababu mimi mama namjua ni mzuri. Mimi ni rafiki yangu mkubwa kabisa, ninamjua, hana shida.
Sasa sikia, huyo mama my caretaker amesema amejaribu kumuongelesha, amekuwa juu sana. Anamwambia sijui na hiyo Kiswahili, sijui kwenda huko, sijui nini.
Lakini wewe nikuulize swali moja, una trust caretaker kuliko tenant?
In my house. He's my caretaker.
No, wewe ungechukua fursa ya kuja kukaa na tenant wako umuulize shida yake ni nini kuliko unajua macaretaker, kuna wakati mimi nilikuwa nikiishi nyumba nyingine kule, caretaker alinifanya vibaya sana, na kumbe nikaja nikarealize landlord mwenyewe ni mzuri, ana heshima. Unaona, usishike mambo ya caretaker.
Yeah, but us landlords we seem to be so pure. Hatunanga maneno mingi, but the tenants, you should explain your reason maybe.
Lakini sasa hao macaretaker ni wabaya sana. Ndio nakwambia, sikiza baba, wewe vile umekuja, wacha tumngoje. Kama huna haraka tumgoje, lakini kama uko na haraka nipe ujumbe, akija nitamwachia. Mimi sina shida, ni rafiki yangu.
Hakuna ujumbe, wacha tu akuje.
Ha, sawa, wacha tumgoje, anaweza kuja tu.
Lazima akuje, leo haendi.
Kwani boss unaweza fika?
My caretaker.
Eh, naona kama unakaa na mlishamaliza.
What do you mean by kumalizana naye?
Si huu ndio unakwambia inanisumbua 3 months hajalipa rent. Mlishamalizana naye.
You mean this the lady?
Yeah.
But why are you playing with my mind, the lady?
Hujamaliza naye.
Are you the one staying inside or what?
Eta. Mata tunamshangaa.
Ah, ah.
Kwani caretaker, why are you not performing your duties, young man? Nani anaishi hapa?
Mimi ninaishi hapa. Hivi nilivyo ninaishi hapa.
Wewe young, nani anaishi hapa?
Ah, mwambie Siko na key hapa.
Can you give me the number?
Hakuna ki?
Unaruka nyumba yako na wewe ndio unaishi. Ah, ah, nitoe vitu nje. Nitoe vitu nje. Hapa si kwako.
The French
Ah, hapa si kwako.
Sasa si hebu njoo. Njoo.
Njoo wapi?
But Ngoja.
Njoo nikwambie. Mimi hata nashangaa.
Why are you complicating the issue? Ni wewe unaishi hapa ama si wewe?
Wewe. Ah, unataka wewe hebu.
Si umesema hapa si kwako.
Sasa kwani
Hapa si.
Niache wewe.
Si unaona?
Sikiza, huyu caretaker wako. Hmm? Mimi mwanzo ni mama mwenye heshima, najiheshimu kabisa na najua nikikaa mahali lazima nilipe, lakini alikuwa yanitongoza.
Sasa unataka kuamini? Ah, mnataka kuamini?
Alinitongoza, sikudanganya, alinitongoza. Ndio nikamwambia sikulipi. Ashailala hapa ndani.
You can see?
Sasa nitalipaje nyumba hiyo ni caretaker na yalala hapa ndani? Kwa nini nilipe?
Si hapa si hapa si ameruka ati si hapa si nyumba yake.
Ah, mwambie ukweli. Mwambie ukweli, mwambie ukweli.
But Wewe mama ni kama sikuelewi.
Sikiza mzee.
Heshima yako nimekutunuku lakini
Mzee, mimi nakuheshimu, lakini huyu caretaker wako alianza mwenyewe. Nakwambia ni nini? Alinitongoza na siku moja kalala hapa. Utanitishaje nani pesa na wewe unalala?
Mama, mama, ongopa, ongopa Mungu, ongopa Mungu.
Niogope Mungu nini? Kwani ni uongo? Hivi ninaongea uko.
Ongopa Mungu.
Hey, hey, hey.
Huko nitongoza wewe.
Hey, boss, maliza na huyu mama kulipa rent.
Hakuna cha kumalizana, tutamalizana mimi na wewe.
So you can see, anasema pia unalala hapa ndani.
Mtu ananyang'anya
Nilikupea nyumba.
Mwenye nguvu aingie, mwenye nguvu aingie.
nyumba yako. Ah, mtu
Usinisumbue mimi.
Wewe ndio ulimleta.
Alinitongoza huyo na kalala hapa ndani. Mbona yu anidai pesa sasa hii?
So, young man, mbona unakatia tena tena?
Ndio. Silipi, silipi.
Umesemaje?
Ulinitongoza na kalala hapa ndani sasa hii eti uandai pesa, sikulipi, sikulipi.
You can see? Na mimi nashuku juu ukimuingiza hapa ndani huku niambia mbona?
See, that was my role as a caretaker.
You know you can pack your things and go.
Mwambie ukweli, mwambie ukweli. Walala hapa ndani kila siku, walala hapa ndani. Mbona humwambii?
Huyu mama wa Uswahili huyu. Huyu
Kijana.
Ah ah. Nataka niongee asikie huyo ndani.
So, the case, wewe ndio ulimuingiza hapa.
Tabia zako ni mbovu. Eh.
So I give you 2 microseconds. If I go there, come back. Nipate the house is vacant. Sawa?
I will write vacant house.
Ah, kazi yako.
As your order.
2 microseconds.
As your order.
Acha nirudi.
Na mama mimi sitoki hapa, lazima uhame leo.
Ah, lala hapo hapo na kisha ukizidiwa utaingia ndani. Kwa nafikiri mimi wanitisha, unitishi tena wewe. Usinisumbue.
Hey, Mkenya.
Eh.
Mkenya.
Eti waniletea landlord. Mbona siku ukilala hapa ndani hukumleta? Wamleta sasa hivi leo wataka pesa. Ah, pesa hupati na landlord ataenda. Shauri yako.
Imetosha, imetosha.
Ah, enda bwana, usilete fujo mimi.